أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، عيد المبارك، تقبل الله منا ومنكم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، لا إله إلا الله. Ndugu zangu katika imani, na kwanza naihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kuzihusia nafsi zenu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kukumbuka kwamba sisi siku ya leo tu katika siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaitukuza, ni katika siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaichagua baina ya miaka na baina ya miezi mbalimbali katika miezi 12, na akaitaja katika masiku ambayo au katika miezi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kazichagua ambazo zinajulikana katika kila mwaka kwamba ni miezi 12. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitaja na akautaja kwamba tuko katika mwezi uliokuwa mtukufu kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatuambia kwamba huu mwezi wa Dhulhijja ni katika miezi mitukufu mitatu yenye kuambatana, aliposema thalathatu mutawaliyat, katika miezi mitukufu ambayo hufuatana na kufungamana katika sehemu moja, ambayo inaanza Dhulqa'da na Dhulhijja wa Muharram kama inavyofahamika. Ndugu zangu katika imani, leo hii ni katika siku miongoni mwa masiku yaliyokuwa bora, ambapo miezi hii, mwezi, tarehe hii ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatukamilishia dini yetu na akaturidhia kwamba dini yetu leo hii ni dini tukufu, kama ilivyopokewa riwaya kutoka kwa Tariq ibn Shihab qala jaa rajulun min al-yahud ila Umar ibn Khattab faqala ya amir al-mu'minin innakum taqra'una ayatan fi kitabikum law alayna ma'shara al-yahud nazalat latakhadhna dhalika al-yawma 'ida. Qala wa ayu ayatin? Qala al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Qala Umar wallahi inni la a'lamu al-yawma alladhi nazalat fihi ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam والساعة التي نزلت فيها على رسول الله صلى الله عليه وسلم عشية عرفة في يوم جمعة. Anasema jamaa mmoja katika Mayahudi alikuja kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, akamwita ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, innakum taqrauna aya, mnasoma aya, fi kitabikum, katika kitabu chenu ambayo ni Qur'an, law alaina ma'shara alyahudi nazalat, laiti aya hiyo ingeteremka kwetu sisi, latakhadhna dhalika alyawma ida, tungeifanya siku hiyo iliyoteremka aya hiyo tungeifanya kuwa ni siku ya Eid. Qala ayu aya? Umar ibn Khattab akamuuliza ni aya gani hiyo? Qala alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Aya hii inaonyesha imeteremka siku ya Arafa, na Mayahudi walivyoifikiria aya hii kuwa ni aya tukufu ambapo dini yetu, dini ya Uislamu imetimia siku hiyo. Allah aliposema al-yawma, leo hii siku ya Arafa, akmaltu lakum dinakum, nimekutimilizieni dini yenu, wa raditu lakum al-islam dina, na vile vile nimeridhia Uislamu kuwa ni dini. Umar ibn Khattab akasema wallahi Inni la a'lamu al-yawma, wallahi mimi nafahamu siku ambayo nazalat fihi ala rasulillah, nafahamu kwamba aya hii imeteremka lini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema na nafahamu saa gani ambayo imeteremka aya hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema kutujulisha siku kama ya leo, akasema ashiyata Arafa fi yaumi Jumaa, kwamba ni siku jioni ya Arafa, siku ya Ijumaa, kwamba dini yetu sisi imetimia kama siku kama ya leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amesimama wakati wa jioni, dini yetu sisi Allah subhanahu wa ta'ala akaitimiliza. Na hadithi kama ilivyokuja Ibn Abbas, annaha nazalat fi yaumi Eidain, kwamba imeteremka siku ya Eid, fi yaumi Jumaa, yaumi Arafa, kwamba ni siku ya Jumaa, ni siku ya Arafa. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo ni siku tukufu, ni siku ya furaha na kuchinja, kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, walikulli ummatin ja'alna mansaka liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am fa ilahukum ilahu wahid walahu aslimu wabashshiril mukhbitin. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyeshia siku ya leo ilivyokuwa siku tukufu. Anasema walikulli ummatin ja'alna mansaka liyadhkuru isma Allah. Kwa hiyo inaonyesha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya leo ni siku ya kumdhukuru sana na kumtaja kwa wingi, kama ilivyokuja kuonyesha hadithi mbalimbali. Hadithi ya Uqba bin Amir radiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yawm Arafa yawm an-nahr wa yawm wa ayyam at-tashriq عيدنا أهل الإسلام. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر لله عز وجل. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia siku hii ya Arafa na siku ya kuchinja na ayyamu tashrik, siku za kuoka nyama, ni idi yetu sisi ahli alislam. Wa ayyamu tashrik, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ayyamu tashrik, masiku ya kuoka nyama ni ayyamu aklin wa shurbin, ni siku ya kula na kunywa, wa dhikri lillahi azza wa jalla, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, leo hii ni siku ya Eid, ni siku ya furaha, ni siku ya kuchinja katika miongoni mwa masiku ya kuchinja, na hakuna siku tukufu kama hii ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kaiazimisha ichinjwe, wachinjwe wanyama kama alivyoeleza ndani ya Qur'an. Na vile vile ni siku ya tadhkirullah, ni siku ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotuambia liyadhkuru ismallahi, ili wamtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya leo ni siku ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Na haya mambo haya kuchinja na kusherekea siku hii, malengo yake ni nini? Malengo yake ni ikhlasu lillahi ta'ala, kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sehemu hii watu wengi wameangamia kupitia katika vichinjo vyao. Kuna watu wanachinja kwa ajili ya wazazi wao waliokwisha tangulia. Kuna watu wengine wanachinjia mizimu yao, wanaojikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia vitu ambavyo kavikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyakuwa ametuambia Allah subhanahu wa ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa dhalika dinul qayyima. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba hawakuamrishwa hawa waumini isipokuwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtakasia dini yeye Allah subhanahu wa ta'ala, dini ambayo imemili kuiziacha shirki kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha ndani yake makusudio ya kuchinja kwetu. Anasema lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Hii inaonyesha kabisa wazi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anaikusudia tauhidi kwetu sisi. Anasema lan yanala Allah luhumuha, kwamba nyama zake mnazochinjwa vichinjwa vyenu, nyama zake hazimfikii Allah subhanahu wa ta'ala, wala dima'uha, wala damu zake hizo za wanyama mnawachinja Allah subhanahu wa ta'ala zimfikii, walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini unamfikia ucha Mungu kutoka katika vifua vyenu. Kwa hiyo makusudio makubwa kabisa ni kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba at-tauhid wal-ikhlas kwamba ni aslu saadatin lilmu'minin, kwamba tauhid ndio asili ya saada, ndio asili ya utukufu kwa ajili ya waumini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umma ambao hamtakasi Allah subhanahu wa ta'ala ukamshirikisha, jua umeingia katika balaa, na haya mabalaa yanayotokea sisi ni sababu ya wenzetu sisi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Laiti watu wangekuwa wanamtakasa Allah na kumjua Allah kama inavyotakiwa, wakaijua tauhid na namna gani inavyotakiwa kupokeshwa kama walivyotumwa mitume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha fasalli lirabbika wanhar, anamwambia achinje kwa ajili ya Mola wake. Wanhar wasalli lirabbik, swali kwa ajili ya Mola wako. Wanhar, na chinja kwa ajili ya Mola wako. Kwa hiyo ukichinjwa na swala tuliyoswali hii, mtu anatakiwa amkusudie Allah subhanahu wa ta'ala, asimkusudie mtu mwingine, kwa sababu ibada zote ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, hazitakiwi kuzigeuza kwa siye kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotueleza Allah subhanahu wa ta'ala, kana haqqan alaina nasrul mu'minin, kwamba ilikuwa ni haki kwetu sisi kuwa nusuru waumini, kwamba nusra ya hakika hupatikana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa ahlul ikhlas na wale wenye kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wale wenye kumshirikisha iwe basi kwamba wameingia katika sehemu ya hatari, kama alivyowaahidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatomsamehe yule mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile akamharamishia yule ambaye anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika vichinjwa lazima itangulize ikhlas, itangulize Allah subhanahu wa ta'ala. Kichinjwa usichinje kwa ajili ya kumshirikisha Allah, usichinje kwa ajili ya mizimu, chinja kwa ajili ya kumkusudia takarruban ila Allah tabaraka wa ta'ala. Na vile vile katika kuchinja au katika ibadat lazima ipatikane mutabaa li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, lazima tumfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam maelekezo yake, kwa sababu dini haiwezi kutimia isipokuwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume ndio mwenye kuisherehesha na kuweka wazi na kuibainisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya inapoteremka, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam hufahamika kwamba yeye ni mufassir, ni mwenye kuifasiri Qur'an, na vile vitendo vyake ndio vyenye kuibainisha Qur'ani. Kwa hiyo kama yule mtu ambaye atafanya ibadat zikakosa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajue basi kwamba ameikosea katika miongoni mwa mambo makubwa ya kutimia ibada, kwa sababu miongoni mwa masharti ya kutimia ibada lazima ipatikane ikhlas lillahi tabaraka wa taala, na vile vile ipatikane mutabaa, ipatikane kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama yeye Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuambia aya ya mihna, akiwaulia akiwaambia waumini na wale washirikina ambao walikuwa na shaka na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaambia in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, kama nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala basi nifuateni, Allah atakupendeni. Kwa hiyo mahabbatullah haiwezi kupatikana, lazima yapitie kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa siku ya Eid ambavyo haifai kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi ya Bara ibn Azib aliyechinja, kuna sahaba mmoja alichinja kabla ya kusali Eid, kuona onyesha kwamba yeye alikosea mutabaatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia lahmuka lahmu inna shataka shatu lahmin, au kama kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimwambia kwamba mbuzi wako uliomchinja au nyama yako uliyochinja ni chinja tu ya chakula kama kawaida, lakini sio takaruban ila Allah. Vichinjwa uchinjwa baada ya salatul Eid, ndio uchinjwa na kumwagwa zile damu mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala katuamrisha, kama alivyokuwa akiwaambia masahaba, khudhu anni manasikakum, chukua ibada zenu nyinyi kutoka kwangu mimi, wala msige kwa nyinyi kutoka kwa asiye kuwa mimi, kama alivyotuambia wa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin. Kwa hiyo mutabaa lazima uwepo, kama anavyosema Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, anasema inna Allah ja'ala al-ikhlas wal-mutaba'a sababan liqabuli al-a'mal, fa idha fuqida falam tuqbal al-a'mal. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala anatuambia hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ikhlas na amejalia kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, kuzitakasa ibada zote na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama ni sababu ya kukubalika matendo. Fa idha fuqida, haya masharti yakikosekana, ikikosekana ikhlas katika ibada yako, ikakosekana kumfuata Mtume katika ibada yako, je basi lam tuqbalu al-a'mal, matendo hayatokubaliwa. Kwa hiyo matendo yamefungamanishwa na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile katika kauli nyingine ya Al-Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala, akiwa anasherehesha aya au kuitafsiri aya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, Allah alipotuambia liyabluwakum, atutahini Allah subhanahu wa ta'ala, atupe mitihani Allah subhanahu wa ta'ala, ayyukum ahsanu amala, ili apate kumjua yule mwenye matendo aliyokuwa sawa sawa. Na akasema Iyad ibn al-Fudayl ibn Iyad rahimahullah, akasema ahsanu amala akhlasuhu wa aswabuhu, ni matendo ambayo yana ikhlas ndani yake na vile vile yamefungamana kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema fa innahu idha kana khalisan wa lam yakun sawaba lam yuqbal. Anasema matendo yakiwa na ikhlas ndani yake, mtu akamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, wa lam yakun sawaba, matendo haya yakawa hayana kupatia kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, matendo hayo lam yuqbal, matendo haya hayatokubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha kana sawaban lam yakun khalisan lam yuqbal, na vile vile matendo mtu akiyapatia na akafanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akakosa ikhlas kumtakasia hiyo ibada Allah subhanahu wa ta'ala, ibada hiyo haikubaliki hatta yakuna khalisan, mpaka ibada hiyo ina ikhlas ndani yake. Kwa hiyo tunaona mutabaa lazima huwepo kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama anavyoendelea kusema wal khalis idha kana lillah, ibada itakapokuwa na ikhlas ndani yake ni ile inayofanyika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasawabu idha kana ala sunnati rasulillah, na zile ambazo ziko katika usawa, ziko katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaona kwamba ibada zote, hii ibada tunaifanya siku ya leo na siku zinazokuja, ayamu tashrik, siku ya leo, kesho, kesho kutwa, siku tatu zinazofuata ni siku za kuchinja na kula, lakini kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibada zetu na furaha yetu haipo katika misingi ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo tuko katika siku tukufu, siku ambayo wameitukuza wanachuoni na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala kama tulivyoona, na siku ambayo tunaitekeleza na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala limuwafaqati alhajij, kwa ajili ya kuwafikiana na mahujaji ambao wako katika ibadati za Makka, kama anavyosema Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala katika Fath Bari, anasema yakunu ta'jilu salah Eid al-Adha bimiqdari wusuli an-nas min Muzdalifati ila Mina ورميهم وذبحهم نص عليها أحمد في رواية الحنبلي ليكون أهل الأمصار تبعا للحاج من ذلك فإن رمي الحاج جمرة بمنزل صلاة العيد لأهل الأمصار. أنا سيما ابن رجب katika Fath al-Bari alikuwa naye Fath al-Bari yake, anasema yakunu ta'jilu salati al-Eid al-Adha, inakuwa kuwaisha swala ya Eid al-Adha bimiqdari usuli an-nas, kwa kiasi ambacho wanafikia watu kutoka Muzdalifa na kuelekea Mina, waramyuhum wa dhabhuhum, na kuchinja kwao na kupigana kwao mawe, kurusha mawe. Anasema nafsa alaiha Ahmad, jambo hilo amelitolea kauli Imam Ahmad katika riwaya ya Hanbali, liyakuna ahli al-amsar, ili wapate watu katika miji mbalimbali wawe tabaan lilhaj, ili tuwafuate na kuwaiga wale mahujaji. Min dhalika, katika jambo hilo, fa inna ramiya alhaj jamratan bimanzilati salati al-Eid, hakika ya kupiga mawe ya kwa haj yule mwenye kufanya ibada ya hija iko katika manzila ya swala ya Eid li ahli al-amsar, kwa wale wasiokuwa mahujaji. Kwa hiyo tunaona kwamba ibada tunazozifanya siku ya leo na kuswali siku ya Eid, wao walikuwa katika kiwanja katika sehemu ya Arafa huko Makka, wao wako wanatekeleza ibadat. Kwa lazima tuwafikiane nao kwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuchinjwa kama walivyotokea maeneo ya Muzdalifa na kuelekea maeneo ya Mina. Wao kutoka kwao Muzdalifa wakati wa asubuhi mapema kuelekea Mina, basi sisi ndio tuko katika kufanya ibada kama mbalimbali kama tunazozifanya, na hilo limeshuhudiwa na Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala. Na vile vile Abu Bakar, al-Imam Abu Bakar ibn Arabi al-Maliki anasema wadhkuru Allah fi ayamin ma'dudat, katika tafsiri yake akifasiri aya hii, ana Allah alipotuambia tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala fi ayamin ma'dudat, katika masiku yenye kuhesabika, anasema inna sa'ira ahli al-afaq tab'an lilhaj fiha ولولا الاقتداء بالسلف لضعف متابعة الحاج لسائر الآفاق إلا من عند التكبير عند الحاج. Anasema Abu Bakar ibn al-Arabi al-Maliki katika Qur'ani yake anasema kwamba inna sa'ira ahli al-afaq, hakika ya miji mbalimbali ambayo haipo katika Katika miongoni mwa miji mitukufu ibadatu wanazozifanya na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuchinja vichinjo ambavyo wanavichinja, hivyo yote wanafanya tabaan lilhaji fiha, wanawafuata mahujaji ambao wako Makka. Walaula iktidaa bisalafi, laiti singekuwa kuwaiga watu wema waliotangulia, la dha'ufa mutabaat alhaj, basi ingedhoofika kuwafuata mahujaji lisaili alafaq, baki ya miji mingine isiyokuwa Makka na Madina, illa min indi takbir, isipokuwa wakati wa takbira wa inda dhabhi. Kwa hiyo tunaona kwamba kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala ipo katika kuwafikiana na mahujaji ambao wako Makka. Na vile vile ikalishuhudia jambo hili Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, akasema adhabuhu lilmaashir huwa aslu wa baqiyati al-amsar tab'un lilmakka, ولهذا كان عيد النحر عيد الجمر ويوم النحر يوم حاج الأكبر يوم الحج الأكبر لأنه يجتمع فيه عيد المكان وعيد الزمان. وأنا الذبح للمعاشر, na kuchinja sehemu tukufu ndo asili wao kuwa katika ibada na kufanya ibadati mbalimbali mahujaji ndo asili. Wa baqiyatul amsar, na bakia miji mingine isiyokuwa ya Makka, tabaun lilmakka, wao wanafuata Makka katika ibada zao. Walihadha kana inda al-Eid Eid an-Nahri, na jambo hili ndio maana sisi ikawa ni Eid an-Nahri wa yawm an-Nahri yawm hajj al-akbar, siku ya kuchinja ndio hija iliyokuwa kubwa. Li'annahu fi yajtami'u fi Eid al-makan wa Eid az-zaman, kwa sababu imekusanyika ndani yake siku hiyo Eidu ya sehemu, furaha ya sehemu, kusherekea kwa sehemu, wa zamani na nyakati. Kwa hiyo tunaona ibadat mbalimbali ambazo tunazifanya lazima ziwe zina mutabaatu rasul na ikhlas, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kuwafuata salaf. Na idi hii ni sisi tunawafuata mahujaji kama leo walivyokuwa wakirusha jamarat wakielekea katika viwanja vya Mina, nao ndio tarehe 9 ambayo tarehe 10 ambayo siku ya leo wanafanya nahar, wanachinja na kusherekea vile vile. Kwa hiyo ibada hizi zote za hija tuwaiga wale wao, kwa sababu tarehe hija ni moja na ibada ya Arafa ni moja, haipo katika sehemu nyingine isipokuwa sisi tunawafuata wao. Na vile vile ndugu zangu katika imani, kukumbushana jambo muhimu sana ambalo litasahihishia sisi ibadati mbalimbali. Kuna amri ambazo zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuamrishwa Allah subhanahu wa ta'ala akamrisha waja wake, baada ya amri inafuata nini baada ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala? Jambo ambalo amelitaja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab katika kitabu chake kikubwa, akasema kwamba baada ya kuamrishwa na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo gani ambalo linakuwajibikia wewe? Akasema jambo la kwanza lipo katika maratibu saba. Jambo la kwanza akasema al-ilmu. Jambo la kwanza, amri inapokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala lazima utangulize ilmu, sio kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ala jahl. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala wala msimshirikishe na jambo lolote. Jambo la kwanza kabisa, amri inayopatikana ndani yake inaonyesha kwamba ndani ya amri hiyo lazima tujue amri gani kaiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna amri ilmi ndani yake, kuna amri ya kujua ile amri ambayo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo zinapokuja amri mbalimbali kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake makusudi yake lazima kuna ilmu, lazima ifungamane na ilmu. Vile vile jambo la pili alolitaja ni mahabbatuhu, kuipenda ile amri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuamrisha. Ya vile vile jambo la tatu, al-azmu ala al-fi'l wal-amalu bihi, kufanyia azima, kuweka azma ya kuifanyia kazi ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine linalofuata ni kunyenyekea na kuifanyia kazi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la tano akasema kaunuhu yakau ala al-mashru'i khalisan wa sawaba, ile amri ambayo imeamrishwa na ukaipenda na ukaizimia kuifanyia kazi na ukaifanyia kazi, lazima iwe katika mrorongo wa sheria, iwe imepatikana ikhlas ndani yake na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile na kuchunga katika ile amri ambayo anakuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, atahdhiru min fi'li ma yahbituhu, na kuchukua tahadhari ya yale ambayo huyaporomoa hiyo amri. Vile vile wathabatu alayhi, na kuthibiti katika amri ambayo anakuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Muhammad ibn Abdul Wahhab akaendelea akasema katika haya yote hufungamana katika maratibu. Maratibu ya kwanza, martabatul ula, anasema aktharu nnas alima anna tauhid haqq, watu wengi wamefahamu kwamba tauhid ni haki, wa shirku batilun, Na wakaifahamu kwamba shirki ni batil, walakin a'rada an, lakini watu wakapuuzia, walam yas'al, na watu hawakuuliza. Na mshkila mkubwa uko katika maeneo haya. Mtu anaifahamu amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anajua kwamba Allah ametuamrisha amri kadhaa, lakini anafanya ibada hiyo au anaelekea ibada hiyo bila ilmu, anaelekea ibada ya ala jahli. Anasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, arafa anna Allah harrama riba, anatambua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha riba, baa washtara, mtu huyu ananuza na kununua, walam yasal, wala hulizi chochote katika ile amri ambayo ameamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawafahamu Allah ameharamisha riba na akahalalisha biashara, lakini watu hawakutaka kufahamu ile amri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, huu halali ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuhalalishia. Watu hawakutaka kufahamu ni uhalali gani, ni amri gani, kutaka kuiendea, hawakutaka kusoma wala hawakutaka kuifahamu, basi kukosea kwake ni kwingi. Na vile vile akasema waarafa tahlima akli mali yatimi wayajawaza al-akli bil ma'rufi tawalla mal al-yatim wa lam yas'al. Anasema mtu kaharamishiwa kula mali yatima na akajuzishiwa kula mali yatima kwa wema, na akasimamia mali yatima bila kuuliza namna gani atakavyosimamia. Na mtu kaoa na aelekea ibada ya kuoa, lakini afahamu katika miongoni mwa misingi ya kuoa au haijui miongoni mwake mambo ambayo yanaharibu ibada yake ya ndoa, lakini anaingia katika ibada ya ndoa bila elimu, ndio utakuta basi anatoa talaka, anafanya mambo ambayo haiendani na sheria, unakuta anaivunja sheria katika sehemu kubwa kwa sababu ya kutokuwa na elimu. Jambo la kwanza, amri kishakuja au ibada kishaamrishwa, lazima kwanza utekeleze amri yoyote katika ibadati yote, katika mambo yako yote, lazima mtangulize ilmu kwanza. Vile vile anasema katika miongoni mwa vitabu ambavyo vinataja kwamba kuna masala yanazungumziwa kwamba kufuru al-i'rad, watu wana kufuru ya kupuuza ilmu, wanapuuzia ilmu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawafaradhishia. Kama tunavyofahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba dini hii, elimu hii ni faridhatun ala kulli muslimin wa muslimatin, elimu hii ni elimu ya wajibu kwa kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Kwa hiyo mtu akikosa elimu hii, akakosa kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kukosea kwake ni kwingi sana. Na vile vile wa mahabbatuhu, jambo la pili ni kuipenda amri ambayo amekuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametuamrisha tuchinje, ametuamrisha tufanye ibadat, lakini jambo ambalo ni muhimu sana ni sisi kuipenda ile amri na kuifanyia kazi. Pamoja na kuichukia, basi inatokea maangamivu makubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameahidi kwa wale ambao wameikufuru na kuiweka mbali amri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaamrisha. Kwa sababu kama ilivyokuwa kwamba wale ambao hawajengi elimu yao, hawajengi ibada zao katika elimu, kama yule musii'u sala, yule aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali, akaswali swala mara ya kwanza akakosea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia innaka lam tusalli, wewe hujaswali. Akamrudisha tena swali, akaswali tena mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka mara ya tatu. Kwa nini anamrejesha mara hizi zote? Anamrejesha kwa sababu alikuwa fahamu swala, mpaka ikafikia hali anamwambia, akimwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, fasalla kama salla, faqala irji fasalli fa innaka lam tusalli marratan marratan hatta annahu qala la ya'lamu illa ghayra waqi' minhu, kwamba mpaka akafikia kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi sijui isipokuwa swala hii nayoiswali unayoiona. Baada ya kuondoka yule mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akasema laula mata ala ma kana alayhi la dakhala an-nara, kwamba lait wa mtu angekufa huyu katika hali hiyo alikuwa nayo ya ujinga, anafanyia ibada Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ujinga, basi angeingia ndani ya moto wa Jahannam. Hii al-iyadhu billah, Allah tukinge na moto wa Jahannam, kwa sababu kufanya ibadat katika hali ya jahil kuna kukosea zaidi kuliko kufanya katika sehemu ya kukosea, katika sehemu ya kujua, kwa sababu yule mtu ambaye anafanya ibadat bila ilmu, basi kukosea kwake kunakuwa ni kwingi. Tazama wale ambao hawaifahamu hii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawafahamu amrisho gani Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaamrisha, hawaswali wala hawafanyi jambo lolote ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaamrisha. Wajue kwamba wakifa katika hali hiyo, basi tambua kwamba we Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza jambo hilo. Na vile vile wanasema wanachuoni kwamba mtu yeyote ambaye katika zama hizi, kama anavyotaja Sheikh Fauzan na akwali za ulama wakiwemo Sheikh Raslani hafidhahullah ta'ala, anasema kwamba sasa hivi wakati huu, idha kana alilmu mutawafira wa ahli alilm mutawafirun, Itakapokuwa ilmu ni yenye kuenea na wanachuoni wapo, na mtu akafa katika hali ya ujinga, huyo siku ya kiyama hatakuwa na udhuru, kama huyu sahaba ambaye kafanya ibada na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu hatakuwa na udhuru wowote siku ya kiyama kwa ujinga aliokuwa nao. Ndugu zangu katika imani, tutie jambo muhimu sana, jambo la kuisoma ilmu shar'i, kuijua zile amri, kwa sababu kuna watu wanazungumzia masala haya ya kiilmu bila ya kujua, na mpaka inafikia hali wanapoteza wengine. Na vile vile wale watu bila kutaka kusoma wanakaa tu kutokuisoma dini yao ya kisheria, wao wanaanguka. Ndio maana utakuta washirikina na wale wasiokuwa Waislamu wanamdharau Muislamu, na wala Muislamu hajui manzila ya Uislamu wake kwa sababu ya kutokaa chini na kuisoma dini yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha nini? Ndugu zangu katika imani, amri ya kwanza baada ya kuamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima tuzitekeleze hizo ibada ala ilmi wa basira. Tumtekelezee Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zake kwa ilmu, na vile vile tuipende ile ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Na vile vile jambo jingine ni kuthibiti katika ile ibada bila kuacha. Wale ambao walikuwa kiswali katika nyakati ambazo zimepita baadaye wakaacha, wajue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaambia wailun lilmusallin, wale wao wale wenye kusali, alladhina an salatihim sahun, wale wenye kusali sala zao kwa kuzipuuza na kuchelewesha kusali kama wanavyotaka. Hizi swala Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziwekea nyakati, na ibadati zote kaziwekea nyakati, na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akazifanyia tafsiri na kuzibainisha na akaziweka wazi namna gani utakaposali, namna gani amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyoipenda. Ni amri ile ambayo mtu kaifahamu, kama tunavyofahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a. Jambo hili tushafahamu, amri imekuja. Sasa namna gani sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamfanyia tauhid, tunamwabudu? Lazima ukae chini na kujua ile tauhid na ujue vile vile kinyume chake, ili usije ukaingia kuharibu matendo yako yote, kwa sababu ibada zote zimefungamana na tauhid na ala ilmi. Bila ibada bila ilmu, hiyo ibada inakuwa ya jahilia, ya wale wasiokuwa Waislamu. Ndugu zangu katika imani, ibada hizi lazima tuzitekeleze katika ilmu, ala ilmi wa basira, lazima ziwe katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo hii ni siku ya kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumkabir kwa wingi na kumtaja kwa wingi kwa ajili ya kumtukuza, kwa sababu kama anavyosema man yu'azzimu sha'air Allah dhalika min taqwal qulub, kwamba yule mwenye kuadhimisha alama miongoni mwa alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni kuonyesha ucha Mungu, kutukuza zile amri za Allah na kutoa takbirati katika barabarani, katika mabarabara mbalimbali na katika majumba yenu, basi ni kuonyesha miongoni mwa alama za Uislamu na alama za kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo ni siku ya furaha na siku ya kusherekea, siku ambayo watu washerekee kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala wasisherekee kwa sherehe ambazo wale washirikina wanazifanya. La, tusijifananishe na wao katika jambo ambalo amelitukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amri zilizokuja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala zimetukataza sisi kuwa na mushabahatul kuffar, kujifananisha na wasiokuwa Waislamu katika kula kwetu, katika mavazi yetu, katika ibadat na katika aina za kutembea. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaibainisha. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe mbali kabisa na kujifananisha na wale wasiokuwa Waislamu, kwa sababu ni katazo lilokuja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusijifananishe na wale wasiokuwa Waislamu, kwa sababu ukifanya ibadat kwa kujifananisha na wao, Allah Subhanahu wa Ta'ala ikubali. Na vile vile ukijifananisha katika mavazi, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza jambo hili, na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu washerekee katika mipaka ambayo kaiamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wachinje vichinjo ambavyo vyenye sifa ambazo zinatakiwa kama zinavyodurusiwa katika durusi kabla ya hapa. Watu watakiwa zisome. Ndio maana tukasema jambo la amri ambayo inakuja lazima usome ujue vichinjwa gani vinavyotakiwa kuchinjwa. Vinachinjwa vichinjwa ambavyo vinaitwa bahimatul an'am, ni wale wanyama ambao hupelekwa malishoni na kama mbuzi, kondoo na vile vile ngamia na ng'ombe. Hivi ni vichinjwa ambavyo vinakusudiwa, ndio vichinjwa vikubwa vikitajwa ndani ya Qur'ani. Lakini vichinjwa vile vikubwa vingine hivi havikusudiwi katika Qur'ani. Vikusudiwa hivi ambavyo tumevitaja, kondoo na mbuzi na ng'ombe na ngamia. Kwa yule mwenye uwezo wa kuchinja basi achinje, na yule ambaye hana uwezo wa kuchinja kisha hajachinja basi ajue kwamba ameingia katika mukhalafatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amemukhalifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam atuamrisha tuchinje, na vile amri hiyo imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni amri Kutoka kwa Allah lazima tuitekeleze na tuipende hiyo amri na kuifanyia azima na tuthibiti katika amri hiyo. Ndugu zangu katika imani, na watu katika ibadati wanazozifanya za kusherekea au kwenda kuyazuru makaburi kama siku ya leo ni jambo ambalo halina mafundisho kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo hilo ni bid'a. Ndugu zangu katika imani, jambo jingine natakiwa tujitahadhari na jambo hili la bid'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohimiza sunna zake tushikamane nazo, alipotuambia wa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin wa'adhu 'alayha bin nawajiz wa iyyakum wal muhdathati al-umur fa inna kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba shikamaneni na sunna zangu wa sunnatul khulafa ar-rashidin, na sunna za makhalifa waongofu, wa'adhu 'alayha bin nawajid, shikamana nazo hizo sunna kwa magego, yani inaonyesha ashaddu tamassukan biha, kushikamana nazo kweli kweli sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kushika sunna kwa kulegalega na kushika sunna kwa leo mtu wa sunna kesho unakuwa ni mtu kadha. Allah subhanahu wa ta'ala hamsifii muumini mwenye kubadilika badilika. Muumini ni yule ambaye, na yule ambaye amebashiriwa pepo ni yule ambaye mwenye istiqama. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika ya wale wanaosema rabbuna Allah kisha wakawa na msimamo, wakawa na tauhid, wakathibiti katika kumwabudu Allah na kumfanyia ikhlas, basi hao Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia tatanazzala alaihim malaika, wanawateremkia malaika wakiwaambia alla takhafu wala tahzanu, msiwe na hofu wala msiwe na huzuni katika hali ya umuti wao, wakiwaambia wasiwe na hofu wala wasiwe na huzuni. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuthibiti katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tulivyofahamu kwamba kushikamana na sunna, zisome sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zifanyie kazi, thibiti katika sunna, jihadhari na yale ambayo yanaharibu ibadati zako, jihadhari na ushirikina, jihadhari na shirki, jihadhari na bid'a, kwa sababu haya yote ni yenye kuporomoa ibadati mbalimbali kama ilivyokuwa bid'a. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila yanayozuka ambayo hayapo katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bid'a, wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu, wa kulla dalalatin fi nar, wala hakuna bid'a ya kuingia peponi, bid'a zote ndani ya moto wa jahannam, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakuna amri yoyote, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, yule mwenye kuzusha na kuingiza kitu ambacho hakipo katika dini yetu, basi jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala atamrejeshea jambo hilo. Kwa wajua kwamba wale wenye kumzushia Allah na wale wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu shirki ni bid'a kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ni dhulma kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, haya machache tukumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, tukae chini tuisome dini yetu na kuifahamu na kuipenda dini yetu. Watu wawe na ghera na kuipenda dini yao, wala usifanyie mzaha na kudharau. Kama watu wameshaisoma dini ya Allah na wanaipenda dini, amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wanaogopa kubadilika kwa dunia yao kwa sababu ya kuifanyia kazi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amewakemea watu kama hawa, yani wanafanya ibadat au wanaonekana na sura ya Uislamu, lakini amri imekuja hawataki kuifanyia kazi kwa kuogopea dunia yao kubadilika. Sasa jambo hili kwa Waislamu, jamani, tahadhari, tahadhari, kwa sababu ni kuporomoka, na jambo hili ni sifa mbaya ambayo amekemea Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao amri imekuja mathalan ya kuamrisha watu ahfu liha, watu wachie ndevu, wakasu shawari, jambo dogo, lakini watu wakaidharau na kuogopea dunia yao, wakanyoa ndevu na kujifananisha na washirikina kwa sababu ya kuogopea dunia yao. Sasa jambo hili ni jambo baya kabisa, na Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia na anawalipa hapa hapa duniani kile ambacho wanahitaji kukitanguliza duniani, anawalipa, kisha siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoeleza ndani ya Qur'an kwamba atawaadhibu adhabu iliyokuwa kali, kwa sababu kama wengine walivyokuwa anafanya ibadat lakini kwa mukabili wa dunia, anafanya ibada au anatoa sadaka kwa mukabala wa dunia. Jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala ikubali ibada hiyo. Kama unatoa sadaka mkusudia Allah, usitoe sadaka kwa fulani ananiona, au anatoa sadaka kwa sababu fulani ataniona. La, toa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala usiogope mtu yeyote. Mtoa ibada, fanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Eid Mubarak, takabbal Allahu minna wa minkum. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Assalamu.